Ni miaka 4 ya neema ya maji Shinyanga. Ajenda ya upatikanaji wa maji ni miongoni mwa ajenda muhimu zaidi katika maendeleo ya watu mijini na vijijini.
Kitu cha zamani ambayo kilikuwa kinaleta usumbufu sana, maji yalikuwa yanapatikana kwenye mabwawa au kwenye mabomba yale ya kupampu yale, lakini unakuta mrundikano wa watu unakuwa ni wengi, yani mtu unakuta anasubiri maji siku tatu, amepataga maji siku tatu anasubiri, hayajawahi kupatikana, au ile foleni inakuwa ni kubwa sana, unakuta mwingine amepata na vidumu vyake hapo vinaenda vinapotea.
Kwa mujibu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Machi 22 mwaka 2025 alipozindua Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 toleo la mwaka 2025, upatikanaji wa maji ulipaswa kuwa asilimia 85 vijijini na mjini asilimia 95 mwaka 2025.
Ilani ya uchaguzi ilituelekeza kwamba kwa vijijini tuende 85% na kwa mijini tuende 95%. Mpaka Disemba mwaka jana, vijijini kwa average, kwa wastani tunakaribia 80% na mijini tuko kwenye 90%.
Kwa wakazi wa Shinyanga chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA, kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 imekuwa na mafanikio zaidi kuliko vipindi vingine vilivyopita, kwani kufikia Juni mwaka 2021 SHUWASA ilikuwa na jumla ya wateja 24,035 ikilinganishwa na wateja 32,734 kufikia Machi mwaka 2025, sawa na ongezeko la wateja 7,708, sawa na wastani wa ongezeko la wateja 2,177 kila mwaka.
Kwa miaka hii minne ya Rais Samia, kwa kweli tangu tumewekewa maji hatujawahi kuona kwamba maji yanakatika katika ovyo ovyo. Maji yanatiririka kama kawaida masaa 24.
Tunashukuru sana kwa hii huduma iliyotoka, tunapata maji vizuri. Pia tunamshukuru Rais wetu Samia kwa kutuletea huu mradi wa maji.
Kwa kweli ndani ya miaka 4 hii tulio nayo katika awamu ya 6 tunashukuru sana, na ninachoiomba serikali iongeze mafungu ili mtandao uzidi kwa wananchi ambao bado hawajapitiwa na huu mtandao.
Baadhi ya madiwani waliofikiwa na makala hii wanatazama miradi ya maji kama kete muhimu zaidi ya wao kuwa karibu zaidi na wananchi na kusimamia ajenda ya kumtoa mama ndoo kichwani, na sio tu kama turufu kwa viongozi, bali kuwaletea maji wananchi ni kujali utu kwa wale wanaoongozwa.
Kwa miaka 4 ya utekelezaji wa ilani ikiwa chini ya Mama Samia kwenye upande wa maji kwenye kata ya Kizumbi, tunatoa shukrani sana kwa sababu tumeenda maeneo mengi na kwa umbali mrefu, kwa maana ya falsafa ya kumtua mama ndoo kichwani imetekelezwa vilivyo. Nitoe mifano michache kwenye maeneo kama Bugayambelele tumefanya mradi ambao una kilomita zaidi ya 8 kwa milioni 279. Sasa hiyo tunazungumza tu kwenye eneo moja, lakini pia bado tumekwenda kwenye eneo la kitongoji cha Nelegani Lelini kwa milioni 18, urefu wa kilomita 1 na pointi 6 na zaidi kidogo. Lakini pia tumefika eneo la kitongoji cha Igarukilo ambako na kwenyewe ni zaidi ya kilomita 1 na kwenyewe tumefanya zaidi ya milioni 25. Lakini kuna maeneo kama Busongo, Mbuyuni na maeneo ya Nelegani Kati, yote yale yamepata huduma ya maji ya bomba. Maji sisi Shinyanga tunaita maji ya Mwanza ambayo kila mtu anayahitaji kwenye maeneo. Kwa hiyo tumeenda umbali mrefu sana. Kuna maeneo kama ya kitongoji cha Magwata, Mama Samia alivyoingia tulipata fedha za COVID tukapeleka zaidi ya kilomita karibu kilomita 2 ambako tayari kuna huduma. Kwa hiyo maeneo mengi kwenye swala la maji la kumtoa ndoo mama kichwani kwa miaka 4 limetekelezwa kwa kiwango kikubwa na cha hali ya juu sana.
Kata yangu ina vijiji vitano. Wakati SHUWASA wanaichukua hii kata, tulikuwa na huduma ya maji ya kisima kirefu, maji ya chumvi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini pia yale mabomba mengi yalikuwa yamechakaa. Na wakati inachukuliwa na SHUWASA, yale maji yalikuwa yanatoka kwa nadra kutokana na mabomba asilimia kubwa yalikuwa yanapasuka. Kwa hiyo alipochukua SHUWASA akawa anaungaunga hivyo, lakini baadaye wakafanya ukarabati wa yale mabomba, kaya yanatoa yale yaliyochoka, wanaweka ya kwao. Kwa hiyo maji wakawa yanapatikana, lakini maji ya chumvi ambayo yanatumika tu kwenye matumizi ya kawaida, lakini kwenye kunywa na kufua inabidi utafute maji ya visima. Kwa hiyo 2022 hiyo kukawa na mradi mkubwa wa maji ya kwenda Nzega, lakini pia kukawa na maji ya kwenda Tinde. Sisi Didia hatukuwemo kwenye mpango uliokuwepo kwamba maji yakishafika Tinde, alafu vijiji 22 vikiwemo vya kata ya Didia na vyenyewe vitapata nini? Maji. Kwa hiyo baadaye lile bomba likapita kwenda Uchama Tinde, na baadaye tenki likakamilika na maji yakawa yanaenda kwenye tenki. Lakini kwa kuwa tulikuwa na mradi mkubwa wa kimkakati wa SGR, kulikuwa na population kubwa sana ya watu na maji yalikuwa hayatoshelezi. Dumu moja lilikuwa linauzwa 1000, 1000, 1500. Wakati mwingine hayapatikani kabisa, maana ni maji ya visima. Tukazungumza na meneja wangu wa hapa kwamba maji yamepita karibu, maji ya uhakika, na sasa hivi tunatumia maji ya chumvi ambayo si salama sana kwa wananchi, pamoja na kwamba yanapunguza adha. Kuna ugumu gani wa kuweza kulaza bomba kutoka kwenye ile bomba kubwa kuyaingiza kwenye tenki letu ambalo sasa lilikuwa tenki linatumika kwa kisima. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wa SHUWASA Mzee Yusufu. Alipoambiwa hakusita jambo lile, akafanya estimation ya gharama, na bahati nzuri zikaonekana zile gharama ziko ndani ya uwezo wake, maana hata yeye alikuwa anakula hasara, maana maji mengi yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo fedha zikapatikana, tukatepu kwenye bomba kubwa, tukaingiza kwenye tenki. Kwa hiyo tukaanza kutumia maji ya Mwanza kabla ya watu wa Tinde.
Katika utawala wa mama kwa miaka yake yote minne. Mimi namshukuru sana mama. Kwenye kata yangu swala la maji ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini mama kwa ujumla ameleta fedha nyingi kwa ajili ya mradi wa maji ya Ziwa Victoria, na naamini kwenye hii kata sasa hivi inakwenda kupendeza zaidi, kwa sababu mama anakwenda kumtua mama mwenzie ndoo kichwani. Niwape imani wananchi wa kata ya Tinde kwa ujumla. Mama analeta fedha ili aweze kumalizia kwenye vijiji vyangu, kijiji cha Numbili, Uchama, Ngokoro pamoja na Kituri. Mimi ni waombe tu wananchi wa maeneo yote tuilinde miundombinu ya maji ambayo inaletwa, na kwa ujumla tunatumia gharama kubwa na fedha nyingi za Watanzania kwa ujumla.
Mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA, Mhandisi Yusuf Katopola anaeleza kuwa ongezeko la wateja 7708 katika kipindi cha miaka 4 inatokana na upanuzi wa mtandao wa maji safi.
Katika kipindi cha miaka hii minne ya serikali ya awamu ya sita, kwanza niseme sisi kama SHUWASA eneo letu la huduma kimekuwa ni kipindi cha mafanikio sana, kwa sababu hata huduma ya maji kwa maana ya tunaita ule mtandao, upatikanaji wa mtandao wa maji umeongezeka kutoka 57% mpaka asilimia, sasa hivi tuko katika 74.3%, pamoja na haya maeneo yaliyoongezeka ambayo ni kanda ya Tinde, Didia pamoja na Iselamagazi. Lakini kwa eneo tu la manispaa ya Shinyanga hapa mjini, Huduma ya maji katika kipindi cha miaka 4 imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 67 mpaka sasa tuko katika asilimia 92. Unaweza ukaona ni miradi mingi kiasi gani tumetekeleza mpaka hii hali sasa hivi kwenda kuwa bora namna hii. Lakini pia hata maeneo ya kanda tuliyakuta yana niseme mtandao wa maji uko chini sana. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, Tinde tuko kwenye asilimia 48, Didia tuko kwenye asilimia 57 na Iselamagazi pale tuko kwenye asilimia 62. Kama unavyofahamu, ilani ya chama ilikuwa inataka mwishoni mwa mwaka 2025 tuwe tumefikia asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini na asilimia 95 kwa maeneo ya mjini. Kwa hiyo kwa sisi kwa manispaa ya Shinyanga tumebakisha asilimia 3 kwa sababu tuko katika asilimia 92 na tumebakisha asilimia 3 ili tuweze kufika katika asilimia 95.
Miradi inayotekelezwa ni pamoja na mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi katika kata 7 ndani ya eneo la huduma Kambarage, Ibadakuli, Kizumbi, Mwawaza, Chibe, Mwamalili na Tinde. Mradi mwingine ni upanuzi wa mtandao wa usambazaji kilomita 6.45 wa maji safi katika kijiji cha Bugayambelele kata ya Kizumbi.
Mradi huu ni kwa kuongeza mtandao, yani network extension, ambapo katika eneo hili hapa kulikuwa kuna changamoto ya maji katika eneo hili la Bugayambelele, ambapo mradi huu ulikuwa una gharama ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 279,465,134.4. Katika mradi huu hapa tulifanya network extension ya kilomita 8, ambapo mwanzo mradi ulisanifiwa na wenzetu wa RUWASA, then wakafanya kilomita 1.5, then kwa kilomita zilizobaki kwa maana ya kilomita 6.5 tulifanya SHUWASA, ambapo mwanzoni kulikuwa kuna network ya zamani ambayo ilikuwa ina coverage ndogo tu, na wateja ambao hawakuwa wachache wanapata huduma. Wateja wengi walikuwa hawapati huduma, lakini baada ya kuwa tumefanya mradi huu hapa tumeweza kuongeza coverage kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Na sasa hivi tuna wateja wengine wapya ambao baada ya kukamilika kwa mradi wamefanya maunganisho mapya, lakini pia katika mradi tulipata kujenga gati moja ambapo ndo ile eneo tulilopo. Gati hili hapa linaweza kuhudumia zaidi ya kaya 30 mpaka 40 kwa siku.
Mradi mwingine ni ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji katika kijiji cha Didia. Mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi katika kijiji cha Didia kilomita 8.1. Mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi katika kijiji cha Mwanubi kilomita 2 na mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi katika kijiji cha Iselamagazi kilomita 1.75.
Mradi huu utekelezaji wake ulianza 2022 na kukamilika mwaka 2023. Lakini pia katika huu mradi unahusisha ujenzi wa vitu viwili. Kwanza ni ujenzi wa tenki hili la chuma lenye ujazo wa lita 100,000. Thamani ya mradi ni shilingi milioni 90,958,058, na ujenzi wa tenki hili ulishakamilika na unaendelea kunufaisha wananchi wa hapa wa Didia. Kwa kulingana na design ya mradi ulivyokuwa unafanyika mwanzo, tulikuwa tumepanga tuweze kuwanufaisha wananchi 7,200, na mpaka sasa wanaendelea kunufaika na maji, wengine wanaendelea kuunganisha, na katika hatua za maunganisho ya maji ambao wananchi wanaopata maji kupitia tenki hili tumeshafanya maunganisho ya wateja karibu 350. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona tenki hili maji yanazidi kuingia na wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji. Lakini ujenzi wa pili kupitia huu mradi ulikuwa ni ulazaji wa mabomba, ambayo tulilaza ulazaji wa mabomba wenye urefu wa kilomita 8.1. Katika hizo kilomita 8.1, kilomita 1.9 ni umbali wa bomba kutoka kwenye chanzo mpaka hapa kwenye tenki, na kilomita 6.2 yenyewe zinahusisha ulazaji wa mabomba kwenda kwa wateja ili waweze kujiungia huduma ya maji safi na salama. Na thamani ya mradi huo wa ulazaji wa mabomba pamoja na ujenzi wa chemba mbalimbali ni shilingi milioni 333.
Vilevile kumekuwa na mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi katika kijiji cha Tinde kwa umbali wa kilomita 8.1.
Hapa ni Buchama ambako ndo tumejenga tenki letu la Buchama. Kwa kweli wakati tunakabidhiwa haya maeneo ya Tinde, hali ilikuwa iko vibaya, kwa sababu kwenye wakazi wa Tinde walikuwa wanatumia maji ambayo yalikuwa ni ya chanzo chake kilikuwa ni kisima, na hiko kisima kilikuwa kina Hakina uwezo wa kukidhi mahitaji yaliyokuwepo. Lakini pamoja na hivyo kulikuwa na changamoto kama za ubora wa maji yale, kwa sababu yalikuwa na chumvi na magadi. Kwa hiyo kwa maji yale pia tulikuwa tuna uwezo tu wa kuhudumia wateja wa majumbani takriban 40 tu. Lakini kwa fedha ambazo tumepata kwa serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia, tumeweza kutekeleza mradi mkubwa kabisa kama unavyoonekana hapa ni Buchama, ambapo tuna tenki la lita 1,150,000 ambalo tulipokea hizo fedha ambazo zilikuwa kwenye mradi wa Tinde Shelui, na kwa upande wa Tinde tulipokea shilingi bilioni 5.22 ambazo ndio zimetusaidia sasa kutengeneza tenki kubwa hili la kuhifadhia maji, lakini pia na mtandao wa maji ambao kutoka pale ambapo tumechukulia maji ambapo ni kama kilomita 16.
Pia katika kipindi cha miaka 4 umefanyika mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji safi kilomita 15 na ubadilishaji wa dira za maji za wateja takribani 2000 kupitia mradi wa IFF OBA. Vile vile ujenzi wa mradi wa maji safi Ngogwa Kitwana kwa umbali wa kilomita 27.7 pamoja na ujenzi wa matangi ya kuhifadhia maji yenye mita za ujazo 680 na 135 kila moja.
Utekelezaji wa miradi hii ya maji safi imesaidia wananchi kuepuka adha ya ukosefu wa maji na pia kuepukana na magonjwa ya mlipuko, kwa sababu mamlaka imeweza kusogeza maji karibu na makazi ya wananchi. Wananchi wengine wanavuta maji majumbani kwao na wengine wanafuata maji kwenye vituo vya kuchotea maji ambavyo viko karibu na makazi yao.
Lakini kwa maeneo mengine sasa ya ambayo yanahudumiwa na mamlaka yaliyobaki, kwa maana manispaa ya Shinyanga, lakini kata za au kanda za Didia na Islamagazi, tuna ule mradi mkubwa ambao tuna kila sababu ya kumshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tayari tuna fedha takribani bilioni 200. Bilioni hizi 200 zinaenda kuongeza mtandao wa maji unaofikia kilomita 278. Lakini pia kupitia hizi fedha tunaenda kufanya ukarabati mkubwa sana wa mtandao wetu wa maji ambako tunaenda kubadilisha karibu kilomita 100 za mabomba chakavu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunaenda kuboresha mambo mawili makubwa. Kwanza, maeneo yote ambayo yanaenda kupata mtandao wa maji sasa yanaenda kuwa na maji ya uhakika, lakini pia kutosheleza. Lakini pia sehemu ya pili tunaenda kuweka hali ya uhakika wa kupatikana kwa maji katika maeneo haya, kwa sababu manake mabomba chakavu yote tutayatoa, na kwa kufanya hivyo tutapunguza kiasi cha maji kitakachopotea, lakini hata kupunguza pia muda wa matengenezo, kwa sababu sasa mabomba yote yatakuwa ni mapya na hatutegemei kuwa na matengenezo ya mara kwa mara, kwa sababu tutakuwa na, naweza kusema tutakuwa na mtandao mpya wa maji katika eneo kubwa tunalolihudumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa manispaa ya Shinyanga na hizi kanda ambazo tunaenda kuzihudumia zinaenda kuwa na uhakika wa maji na hatutarajii kama kutakuwa kuna changamoto kubwa sana. Mradi huu niseme umeshaanza kwa sababu mradi umegawanyika katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ilikuwa ni kuijengea uwezo wa taasisi. Hapa tunazungumzia vitu kama vile mafunzo kwa watumishi, vyombo vya usafiri kama magari ambayo mengine tayari tumeshapokea na tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukabidhi. Lakini pia tuna ujenzi wa jengo la ofisi, eneo tayari tumeshalipata lipo, tuna hati, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Lakini eneo la pili katika huu mradi ni eneo la usimamizi wa mradi wenyewe ambako tayari tumeshasainiana mkataba na mhandisi mshauri ambaye ni kampuni ya Telia kutoka nchini Ufaransa. Huyu sasa atatusaidia kufanya vitu vinaitwa kwa kitaalamu designing. Designing kwanza ya mtandao wa maji safi, lakini designing ya maji taka au sanitation, lakini pia hata jengo la ofisi jipya kama sehemu ya kuijengea uwezo mamlaka. Kwa hiyo tayari yuko site anaendelea na kazi na tunatarajia hali ya utendaji wa mamlaka kwa watumishi wote itaenda kuwa bora zaidi. Na sehemu ya tatu ilikuwa sasa ni zile kazi za kuchimba na kulaza mabomba, niseme hivyo, ambazo hizi zitafanywa na mkandarasi. Tuko katika hatua za mwisho kabisa za makubaliano na shirika la maendeleo la Ufaransa katika kumpata huyu mkandarasi, na tunatarajia kufikia mwezi wa 8 mwaka huu mkandarasi atakuwa site na kazi za ujenzi za mradi huu zitaanza rasmi.
Wakazi wa maeneo mbalimbali manispaa ya Shinyanga wameeleza mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 kwa kuimarika kwa huduma. Kwanza ni wakazi wa Didia
Mkazi wa kijiji cha Didia na ni mwenye nchi wa Didia. Katika kipindi cha miaka miwili niliyokaa hapa nilipo kwenye eneo hili, huduma ya maji naona iko safi. Maji tunapata maji safi na salama, lakini changamoto ilikuwa ni kuunganishiwa kwenye sehemu ya maunganisho, fedha ilikuwa kubwa na bado kulikuwa na bei kubwa ya unity. Afadhali sasa hivi wamelegeza, kila sehemu wamelegeza. Tunashukuru kwa hilo, SHUWASA tunawapa hongera yao.
Upatikanaji wa maji hapa naona ni mzuri zaidi, sababu tumeishi kipindi kile cha tulikuwa tunatumia maji ya chumvi ya visima. Wakina mama wa Didia tunashukuru kwa kuwa tumepata maji, tunaendelea vizuri, tunaoga, tunafua, tunakunywa, yani tunafanya kila kitu.
Katika miaka 4 ya uongozi wa Mama Samia, kwa jinsi mama alivyofanya kazi kubwa katika sekta ya maji, kwa kweli tunamshukuru sana kiasi kwamba wananchi wa kata ya Didia na vijiji jirani wanajivunia huduma ya maji. Neno kwa wasaidizi wa rais katika huduma ya maji, niombe tuwe makini sana pale maji ambapo anakatika, wawe weledi kufuatilia kile ambacho kimetokea ili hii huduma isije kamtia doa mama.
na sasa wakazi wa Iselamagazi.
Kwetu sisi kama wakina mama, kiukweli hii huduma ya maji imetusaidia sana kwa kipindi hiki, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia muda mrefu kwenda kutafuta maji, lakini maji yenyewe hayakuwa safi na salama. Ila kwa sasa hivi ule muda ambao tukwenda kutafuta maji tunautumia kufanya mambo mengine ya uzalishaji. Lakini pia hayo maji tunatumia kwa ajili ya kulima mboga mboga, bustani. Kwa hiyo imeturahisishia hata kwa mambo ya uchumi. Kwa kweli tunashukuru mama ametutua ndoo kichwani.
Mimi binafsi nakubali wamejitahidi, na hali kila muda unavyozidi kusogea mambo yanaenda yanabadilika.
Kuhusu maji hapa Iselamagazi, kwa kweli kwa sasa ameimprove sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa maji ni shida sana, japo kwa sasa hivi yanakatika mara moja moja, lakini sio kama zamani.
Kwa miaka hii zaidi ya miaka 4 hii, sema tu kwamba kwa upande wa huduma ya maji inaenda vizuri na serikali inajitahidi. Niseme tu mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri kwa miaka yote 4 hii.
Hapo zamani tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji, sababu kwanza tulikuwa tunatumia maji machafu yalikuwa yanasababisha magonjwa ya mlipuko, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu tunatumia maji safi na salama.
Tunaomba na ambao hawajapata hiyo huduma waweze kupata. Kwa mfano Kadata C, Kadata A na B, Limundu na Bunungu.
Vile vile wakazi wa Tinde wana kitu cha kujivunia.
Naishi Tinde sehemu ya Bugeta. Upatikanaji wa maji kwa kweli ni mzuri, ingawaje zamani pale tulikuwa tunapata maji kwa tabu, tulikuwa tunapata maji Mwakisu, lakini sasa hivi kwa kweli tunapata kwenye mabomba ya maji.
Kwa hiyo tangu tupate maji ya mradi wa Ziwa Victoria, hali imekuwa ni nzuri, hasa kuanzia mwaka jana maji yamekuwa yakitiririka bila shida yote ile.
Kwa kweli tulisumbuka sana, maji yalikuwa hayapatikani. Maji tuliwaka tunaenda Mwakisu tunakwenda kununua shilingi 500, lakini sasa serikali ikaamua kutuletea maji ya Mwanza. Sasa hivi maji tunakunywa safi, hamna shida, wafanyakazi wako vizuri, wanasikiliza.
Kwa wakazi wa Shinyanga mjini, upatikanaji wa maji wao ni zaidi ya 90%.
Maji maeneo haya tayari yalishapita kwenda Galamba, lakini bado tuna matatizo ya maji, mabomba yapite kwenda hivi, kwa sababu na kule kuna watu. Kwa hiyo ningeiomba serikali sasa au kuishauri itusaidie kule maji na kwenyewe yafike.
Ni mkazi wa Shinyanga, Ibinzamata, mahakama ya Mbuzi. Kwetu sisi kwa kweli maji yanaendelea vizuri, tuna maji mengi. Mfano hapa tuna mabomba karibu. Kwa hiyo Mama Samia amejitahidi na tunashukuru sana.
Kwa kweli kwa sasa hivi SHUWASA nashukuru kwa hii miaka 4 mnatoa huduma nzuri sana ya maji. Nawapongeza kwa hilo.
Ndani ya hii miaka 4 serikali ya awamu ya 6 upatikanaji wa maji sio mbaya, ni mzuri, na hata kama kuna hitilafu yoyote tunajulishwa kwamba ndugu wateja, kutakuwa na hitilafu imejitokeza, kwa hiyo uwe na maandalizi ya maji nyumbani, kama ndani ya siku 2-3 yatakuwa yamerudi tena.
Mwaka 2021, SHUWASA ilianza kutoa huduma ya usafi wa mazingira kupitia mtambo wa kuchakata tope kinyesi, yaani Faecal Sludge Treatment Plant, kwa kuanza na mtambo wa kutibu tope kinyesi mita za ujazo 40 kwa siku, na kufikia mwaka 2025 SHUWASA imefanikiwa kujenga mtambo wa kutibu tope kinyesi mita za ujazo 100 kwa siku, ambao umeongeza ufanisi wa uondoshaji wa maji taka kutoka katika makazi ya watu kwa kiasi kikubwa. Meneja mazingira Mhandisi Bundala Kiungi, katika mahojiano maalum na mwandishi wetu, ameeleza teknolojia hiyo ya kuchakata tope kinyesi kama teknolojia kubwa na rafiki zaidi kwenye mazingira kwa wakazi wa Shinyanga. Kupitia mtambo huo, tope kinyesi huchakatwa na kuondolewa mabaki ama takataka zenye madhara kwenye mazingira na kisha kupata taka ambazo hutumika kama chakula cha mimea zilizopunguzwa kabisa madhara kwenye mazingira. Na kwa sasa tope kinyesi inachakata kupata mbolea ambayo kwa mujibu wa Mhandisi Bundala tayari sampuli ipo kwa mkemia mkuu wa serikali kuweza kuthibitishwa kama mbolea yake itafaa zaidi kwenye mazao ya kilimo.
Eneo hili tulipo maana yake ni eneo la mtambo ambao unamilikiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Shinyanga. Na mtambo huu kazi yake kubwa ni kuchakata tope kinyesi ili kuweza kutoa viashiria vyote ambavyo vinaweza kusababisha uchafuzi wa mazingira hususan kwenye maji ambayo yanazalishwa kutoka kwenye makazi ya watu. Kwa wastani kama taasisi ya mamlaka ya maji, manake kama ilivyo sheria ya maji ya mwaka 2019 namba 5, tunahitajika kutoa huduma zote za maji safi na maji taka. Kwa by March, kufikia Machi 2025, mradi huo wa kuongeza mtambo ulikuwa umekamilika, ambao tulitumia kiasi cha fedha takriban milioni 375, tukaweza kuanza zoezi, kuendeleza zoezi la kuweza kupokea tope kinyesi, na hatimaye hadi sasa manake tumefikia sasa tumeufikia uwezo wa mtambo kuzalisha tope kinyesi, kuchakata tope kinyesi kwa mita za ujazo 100 na kuendelea kupunguza adha ya maji taka ambayo yalikuwa yanazalishwa kutoka kwenye makazi ya watu. Hii hapa tulipo manake ni sehemu ya mabaki sasa. Haya ni mabaki ya tope kinyesi baada ya kutibiwa, maana yake imebadilika sasa, kinachobaki kinakuwa kama tope tu lilokauka na halina tena athari yoyote. Maana yake ni tope ambayo tumelikausha kwa ajili ya kuweza kutumika sasa kutengenezea mbolea.
Uhusiano baina ya SHUWASA na wakazi wa Shinyanga ni miongoni mwa mifano ya kuigwa iliyotajwa kuongeza mahusiano baina ya pande hizo mbili na kuchochea kasi ya kusambaza huduma ya maji safi kwenye maeneo yote yenye changamoto.
Napenda kuwapongeza wananchi wote wa Manispaa ya Shinyanga na maeneo ya Tinde, Didia, Iselamagazi kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kutekeleza jukumu lao la kulipa bili kwa wakati. Lakini vile vile wako sambamba na SHUWASA katika kutuhakikishia wanapoona mabomba yetu yamepasuka kutupa taarifa kwa wakati.
Mtazamaji, wajibu mkubwa unabaki kwa wakazi wa Shinyanga ni utunzaji wa miradi mbalimbali ya maji chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira SHUWASA.